Yanga wanaumia sana sana, yaani katika siku leo usimsalimie mtu wa Yanga, lazima upige kofi.
Na ile barua sasa inapelekea ile barua.
Yanga wampeleka barua serikalini. Nisikitike.
Kwa nini usikitike? Karatasi 167 hizo zinazungumzwa. Karatasi nyingi.
Yanga inaongozwa na watu jamani.
Wako sahihi je?
Kukataa mechi na kuwakataa bodi ya ligi na kuwakataa TFF, it's good.
Hawana imani wana.
Yaani unaweza ukasema ni sawa, lakini unavyosema tunaenda hadi serikalini kupeleka eti kwamba Simba anapendelewa, wakaorodhesha goli la Ateba dhidi ya Azam pale Zanzibar, goli la Ngoma, magoli yale yalikuwa ya offside, unapeleka serikalini. Unanielewa vizuri kwamba penati Simba walioipata dhidi ya JKT Tanzania katika uwanja wa KMC ilikuwa batili. No, ilikuwa ni dhidi ya Dodoma Jiji ilikuwa batili. Yaani unapeleka matukio serikalini, then how? Mimi ukiniambia labda tunaenda TFF na bodi ya ligi haturudi, hatuna imani nao. Mbuzi wa bwana Hera tuwezi kwenda kule, tutachinjwa sisi, sio? Sababu alishavua nguo TFF na bodi ya ligi kwamba bwana nyie hamfai, hatuwataki, wakaenda kasi. Lakini leo eti na serikalini tena. Oya, hivi Yanga wafahamu kwamba serikali hairuhusiwi kuingilia masuala ya mpira? Kuna ligi nyingi zimeshuka ubora, majirani zetu tu wamepotea kwenye ramani ya soka kwa sababu ya kupeleka mpira serikalini. Leo Yanga wanaenda kwamba yani mfamaji, yani hii ni ile mtu anakaribia kufa kwa ICU, anatapatapa, anagusa huku akugusiki, anajaribu kula chips yai haipandi, chips kuku haipandi, mishikaki kidogo haipandi, niwekee na chumvi chumvi kidogo haipandi, dagaa kidogo, mchele haipandi. Yani sasa hivi wanaangalia ni kama vile kuku anapigwa anaenda kibla. Yanga ni kama kuku anaenda Yani unaendaje serikalini?
kibla.
Serikali hairuhusiwi kuingiliwa masuala ya mpira, serikali ingilii, FIFA wataki.